Kechamegei.
Kechamegei.
Kalyeta Yesu Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Ochomune biikab Tulwop Kony, biik ochei eng Ngoroti. Chamune biikab Tulwop Kony, ole kiyoku biikab kutit kotugul. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Ochomune biikab Cheptais Ngati, koretab Kariman nekosmanisha. Ochomune biikab Cheptais Ngati, koretab Kariman nekosmanisha. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Chamune biikab Kopsirio, koret nyerotech chebo Abinyetet. Chamune biikab Mosop, koretab Jehova Konyetet. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Ochomune biikab Kapsokwony, muguloitab biikab Tulwop Kony. Ochomune biikab Kapsokwony, koretab biik chechome bandab tai. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu. Kechamegei. Kechamegei. Kalyetab Yesu.
Tunasemaje? Welcome to the Platform Podcast. Eh? Welcome to the Platform Podcast. It's been a while, but tuko hapa, tuko hapa na karibuni sana. Welcome to the morning show. Good morning, Kenya. Good morning, Africa. To wherever you are. Lakini unajua watu wengi huku ni Waafrika, ndio maana tunasemaje good morning, Africa. Karibuni sana Kechamegei by Bro Masai. Unasikia hiyo ngoma ya Bro Masai hapo kwa background anasema kechamegei, tunapendana. That one is very true from what is seen, from what it is known of. Karibuni sana, karibuni, ikiwa ni siku ya tarehe ngapi hapa? Acha ni siku ya tarehe 9 March, mwaka wa 2026, it's 2026 na unajua huku Kenya inapokaribia mwaka wa elections, mambo huwa next year will be elections. 2027 is already here na a lot is happening in the political scene. Pale kwa the political space a lot is really happening. Tumeona kuna wasee new in the political scene na mambo inazidi kuchemka na we are here na tutakuwa tunaangazia mambo kadha wa kadha ambazo zinaweza kujiri. Recently pia the Kalenjin nation is still mourning. Tuliweza kumpoteza one of the famous jamaa mmoja mnoma sana anaitwa Johana Ng'eno, manze. People, kuna watu ambao bado hawajaamini hata Johana Ng'eno is gone, but is one of those Kalenjin leaders ambao walikuwa wanapenda wasanii sana na pia alipenda Mount Elgon, aliwahi saidia two Sabaot artist na hata alikuwa anatoka Mount Elgon before he went. Kalenjins are still mourning na may God continue putting the soul of Johana Ng'eno iweze kulala mahali pema peponi. Ni kati ya watu ambao sijui ni mahali pema peponi ama wanasemaje. Anyway, may his soul rest in eternal peace. Welcome manze, karibuni sana. Naona pale kwenye Platform Podcast wasee wanazidi kujongea. Willy Ndiema nakucheki anasema Nomorio is locked in. Thank you very much. MC Ronex anasema watching live from United States of Kaptama. Hey, Kaptama siku hizi inaitwa United States of Kaptama. Boom Chelsea, kijana ya kwa Booster anasema Nomorio Booster is tuned in. Carlson Kwemoi anasema kechamegei, na tunapendana pale kwenye the political space. Hapa Mount Elgon tumeona mambo ya MCA pia inazidi kuchemka. Sijui candidates wa MCA nimeona ni wengi bwana. Last time in 2020, nafikiri ilikuwa in 2022, Tulikuwa na list mrefu ya MCA kutoka namba 1 mpaka around number 22 hapo, na in 2027, which is next year, sijui list itafika wapi, lakini we have seen, tumeona watu wengi sana, tumeona pale watu wengi sana watakuwa pia wanaingia kwa the political space, MP. Na tumeona pia kama recently hapa ndani ya Mzima Wells tulikuwa na jamaa anaitwa Dan Bera, pia anatuambia ni kati ya watu ambao pia wamesikika hapa Bungoma County. Kuna the gubernatorial race which is very very tough. Tumeona pale Didmus anazidi kupiga campaign kali. We've also seen Tim Wanyonyi, jamaa MP Westlands kutoka Nairobi, pia ameingia hapa Bungoma County, na mambo tu inazidi kuwa namna hiyo, na I think we are really expecting a lot. Na mambo mingi itakuwa ina happen this year and next year before ufike to the transition. Kuna mambo ya two term pia one term, sijui inakuwaje, lakini nyinyi ndio mko na hizo maoni manzee, na I really appreciate. Naona tayari mnatupiga pale, hizo comments zinaendelea kuingia na mzidi tu kuzituma, ndakuwa nazisoma so that maybe tunakuwa pamoja. Anyway, I hope popote mlipo pia mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Peter Cheptot anasema watching live from Soccer Center, Chemoremo, manze. Peter Cheptot, Chemoremo bana ni place natambua sana. Niko na mbogi pale Chemoremo. Alafu Levi Kiso anasema governor na Didmus Barasa, Mount Elgon iko locked na Didmus Barasa in. It's amongst the things yenye sijui kama ni ukweli ama, but anyway, Mount Elgon mambo imekuwa namna hiyo. Kuna comment nilikuwa nimeona ya Griffin Sero, mwalimu wa hisabati, anasema those with negative energy. Acha nisomee huku. Najua pale DJ ulikuwa unacheza, ulikuwa una play, you are playing very beautiful songs. Unajua Bro Masai is amongst the respected artist of Mount Elgon manze. Huyu ni jamaa amechapa kazi. Ukiingia pale YouTube yake, he has more than 50 songs. Kitambo msanii akuwe na more than 50 songs. Inamaanisha kwamba ni jamaa amechapa kazi sana, na pia Chai ni amongst the respected musicians in Mount Elgon. Arap Kogo, kuna Moses Kibet Seriet, kuna Chitap Koret, na by the way, habari ambazo zinagonga vichwa za habari ni kwamba Chitap Koret Anenyi Amite, sijui kama DJ anatambua hiyo ngoma. Ule jamaa alisema Anenyi Amite. Chitap Koret will be having his music anniversary this year, na guess what? Mzima Wells, we will be doing the marketing. Tutakuwa tunahakikisha kwamba ile unajua he is the first Sabaot artist to record. By the way, Shama, my director hapo nyuma ya kamera, huyu jamaa ndio the first person kuanza kuwa msanii hapa in the mountain of Elgon, na atakuwa anafanya, he'll be doing, atakuwa anapiga launch yake moja maridadi this year na tutakuwa tuna support. Anyway, naona pale kwenye comment section mambo tu inazidi kuchemka, na acha nipitie pale comment section. Naona Felin Mininga anasema hi Abel, watching live nikiwa CBD hapa. Eish. Felin amefika CBD lini from Ronex anasema ako United States of Kaptama, but uko CBD gani Felin? Tuambie uko CBD gani? Najua CBD ni mingi. Huko kuna US kweli kuna CBD?
Sasa si unajua huko ndo major.
Huko ndio major CBD.
Huko ndo major CBD.
Atuambie ako CBD gani? Onesmus Singo anasema watching live from Bondeni, DJ Singo from Robbie Sound. Shama, unakumbuka DJ fulani tulikuwa naye pale Cheptonon?
Ai, ai, ai.
Manze ndio huyu hapa manze.
Ndio huyo sasa.
Ndio huyu anasema mambo iko sawa. Kuna Griffin Msera anasema Chemoge Senior School locked in, siku hizi si high school.
High school.
Inaitwa senior school.
School.
Hey, mambo inazidi. Things are changing bana. Enzi yetu ilikuwa high school. Unajua kulikuwa na secondary school na kuna high school.
Watu watuambia walisoma wapi? Secondary school ama high school?
Ulienda high school ama secondary school? Alafu kuna majamaa walikuwa wanajiita the national schools.
National schools.
Anyway, sisi tulibahatika, mimi nilibahatika tu kuwa wa high school.
School.
Na siku hizi naona inaitwa senior school. Naona mwalimu wa hisabati hapo anasema ako pale Chemoge Senior School, anasema and Elgon Ward has no serious contestant in the seat of MCA position.
Sijui tumchukue mkulima mmoja asimame.
Kama anaona hakuna mtu serious, yeye mwenyewe asimame.
Mwalimu hataki kujoke na kazi yake. Unajua mwalimu is a very, kama kuna a very dedicated teacher mwenye amongst dedicated teachers ambao mimi najua. Ambao mimi najua, huyu mwalimu wa hisabati, huyu jamaa hawezi taka kucheza na kazi yake. Hawezi taka kucheza na kazi yake.
Acha tufunzie watoto.
So acha yeye make sure pale mambo inakuwa sawa. Naona I was talking about by the biggest anniversary that we're going to have this year. Na kwa bahati mzuri naona Chitab Koret amefika, amewasili na atakuwa anaambia, anasema thanks hapo, umenipata off guard, but hiyo ndio mambo, hivyo ndio mambo ilivyo manze. Chitab Koret, kumbe he was somewhere watching, na mambo ni namna hiyo, Chitab Koret, na utanipatia hiyo DJ, acha niwatafutie ngoma moja Chitab Koret, ndio muone mambo inakuwa namna gani as we prepare this year. Ndio hii, DJ bwana, wazi jo. Ndio hii Chitab Koret bwana. Yep. Acha tupate ngoma ya
Ochule eunek kisibaikei, kikatkei, ketorochkei, kecham boiboiyet, kecham kalyet, ak kechamkei. Kunyitanyi, biikab Kalenjin, biikab kutit, biikab chomyet, biikab emoo, omite kalya, omite sobon, ouyene biikyuk? Ane ni chitab koret, tienindet, kandoindet, chitab bolotet, chitab chomyet, kureno chumbek Burning Eyes. Ngetoi biikab Kabu, boyandet Nyoloyan, anan Chesumboi Junior, mite Chesumboi Senior, Kapkugo chemi Kashaber, ango kamama chemi Kitalale. Ochamegei murenik.
Anenyi amite, amite, anenyi amite, chitab koret.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, chitab koret.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, chitab koret.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, chitab koret.
Mwoe alake kole kiabet. Kiabet tiano murechu? Ani chitab koret, aboye Kaptoyot. Tiondo nyenyu ilet, arumi Kisis koret. Kiamal tulwet tugul, kielgoi tulwetab suswek, rotchin asista, kimunye mbakuko, tulwetab koch, onge biikab Kalenjin, kong'ete Kashaber, irekyi Endebess, Katale, Saboti, ilong'chi Chebomboi, akai Chepyuk, olo tugul ko korenyu. Kiachi koret kuyo karoman.
Mambo inachamka pale comment section bana DJ. Mambo inachamka pale comment section.
Keto chi tugul, maunyekei. Amri, atobani mukony, tulonokab Chesenarbeta, akai koretab Kipsigis. Ochamegei biikyuk, murechu kenaikei karoman, kenamkei kibagenge, ketech korenyo.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, chitab koret, anenyi amite, amite, anenyi amite, chitab koret.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, chitab koret.
Anenyi amite.
Amite,
anenyi amite, chitab koret.
Murechu, biikab koret, biikab kutit, biikab Kalenjin, okasai, atinye kenyisiek 25.
Jamaa anaitwa Flying Ruto. Sijui kama unatambua Flying Ruto ni jamaa wa Chemoge bana, but currently ako Mayolo bana. Unajua watu wengi ambao wanatufuatilia, they are following from different parts of Africa, different parts of the world. Anasema Chemoge live. Alafu kuna ile comment ya mwalimu alikuwa anasema, mbona sisomi vizuri, acha nirudie. Anasema, "Those with negative energy on Bro Masai means this song doesn't make sense on them, right? Anyway, good morning, have a nice show." Asante sana mwalimu. Levi Kiso anasema watching live from hapa Mlolongo. Thank you. Onesmus Singo ako ndani. Governor ni Didmus Barasa, alafu Griffins Chemoge Senior School iko sawa. Boyo Jael anasemaje? Anasema, good morning live from Nom City. Habari ya Nom City?
Alafu Levi Arap Chepkurui anasema watching live from Chepchabai, napambana na Monday Blues hapa. Viola Mandela, Mandela aamke aende job. Manze wasee waende kazi. Na unajua majority of our people here tayari washafika kazini. Wewe umefika kazini? Eric ndio anasema plot 10 locked in. Huyo jamaa ako kazi tayari. Hiyo inamaanisha yeye amefika pale kazini. Thank you very much. DJ atakuwa pia anatutafutia ile song ya Abel. Mbona hutaki kusoma my important comment pale chini? Tayari nishaisoma. Anasema ile wimbo ya Bro Masai Kechamegei should really make sense to some people. Recently tumekuwa na mambo ya mtandao pale, lakini anyway, that one was a passing cloud. Ujumbe ni kwamba Wasabaot tuzidi kupendana. Aha. Griffin Msera hapo alikuwa anasemaje? Levi Arap Chepkurui anasema kuna song fulani ya Chitab Koret iko. Anasema kuna song fulani ya Chitab Koret, manze. Unajua Chitab Koret will be having his anniversary this year. And Chitab Koret is amongst the Sabaot artist ambao walianza kurekodi zamani. Huyu ni ule jamaa alianza kuimba pale zamani sana na is amongst the pioneer artist, na so far so good. The music industry ya Sabaot imegrow, it has really grown, na tuko na very very big artist. Na naona kuna artist mmoja pia pale anaitwa Banis Blasters, anasema following from Eldoret City. She is amongst the biggest artists that I'm talking about in the mountain of Elgon. Na ni kati ya watu ambao wanachapa kazi safi sana. Ukiangalia video ya Banis Blasters, manze, you'll really appreciate na utajua kwamba the Sabaot community pia wajaachwa nyuma kwa the Kalenjin community, na tumeona Sabaots rising very well. Wapokot pia walikuwa wameachwa nyuma, rising very well. Na hata ukipitia pale kwenye mtandao wa TikTok, you'll realize that Sabaots pia are being counted amongst the Kalenjin. Na if not amongst pale wenye wako mbele saizi, I'm very sure Sabaot saizi wamepita Wanandi, wamepita Wamarakwet, because Sabaots are doing a very good job in terms of kutoa ngoma noma noma. And this year, mwaka huu 2026, kabla tumalizie mwaka tutakuwa na the biggest anniversary ya Chitab Koret, na anaanza kuwakaribisha mapema, anaanza kuwapanga mapema, na anasema huenda, chungeni, huenda rais bwana akakuwepo. Huenda rais akakuwepo. You know, this is a known artist, This is a known artist.
This is a known artist.
Huyu ni Ukiangalia YouTube yake,
Ukiangalia YouTube yake. unajua tu, 1.7 million subscribers, ndugu yangu.
He has 1.7 million subscribers.
Hakuna mwenye anafikia hapo.
Well, that is what we are talking about, Yeah, hiyo ndio kitu ambacho ninawaeleza.
1.7 million subscribers.
Na unajua pia huyu ni jamaa anachapa, ni jamaa is well connected. And that is what it means. Na mwaka huu inamaanisha we are going bigger and better. Juu tulianza na ile launch ya Bro Masai, hata haikuwa launch, ilikuwa tu music support, tukakuja Chai, akapata nusu mita yake, tukakuja Arap Kogo, akakula kakitu. Mwaka huu pia tutakuwa tunafanya Chitab Koret.
Chitab Koret.
Na I think mwaka ikikuwa vizuri, yafaa pia tufanye na ya mwanadada.
Ya mwanadada mmoja,
Na ya mwanadada, ama hiyo ikuje next year tena, hiyo itakuwa massive.
Inaweza kuwa massive tena zaidi.
Inaweza kuwa tena massive, massive, and that one is among the things ambayo itakuwa ina happen. Remember recently tumekuwa na biggest career day in Mount Elgon. Na ni kati tu ya kuonyesha kwamba mwaka itakuwa na mambo kadha wa kadha. Sijui kama umepata ile wimbo ya Chitab Koret yenye Grivo alikuwa ameuliza pamoja na
Bado Mwambie Grivo hakuna.
But meanwhile unaweza endelea tu kucheza ile wimbo ya Chitab Koret kwa background, as we prepare, mafans wakiendelea kujiprepare kwa launch yake. Chitab Koret.
Mwoe alake kole kiabet. Kiabet tiondo murechi. Ani chitab koret, aboye kaptoyot. Tiondo nyenyu ilet, arumi kisis koret. Kiamar tulwet tugul, kielgoi,
Chitab Koret.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, Chitab Koret.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, Chitab Koret.
Anenyi amite. Amite.
Anenyi amite, Chitab Koret.
Murechu, biikab koret, biikab kutit, biikab Kalenjin, okasa it. Atinye kenyisiek 25, amite Kapsosei ole matete korenyon. Kiawan chebo kanyu, kang'et chebo korenyon. Kisirto kenyisiek 45 kong'ete kiwochigei chumbin. Kicho kocheng mokoriondit, ndeityo okutech korenyi. Yukiso koityo kuon chumbindet.
Cynthia Chep, thank you very much na kucheki. Kaka, kijana wa Nom City.
Murechu omite Amerika, oibu tuguk kaa ketech korenyon. Matekung chi koreng'ung, matekung chitab sang, iteche koreng'ung kit, chitab koret, chitab kutit, chitab Kalenjin, chitab Kalenjin, ketech korenyon, kibara korenyon, kou ole kiu.
Anenyi amite.
Amite, anenyi amite, Chitab Koret.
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 Ata Kwesi ak Sugoi ak Ketik, biikab Kony, biikab Mugon, biikab Kielgoi, biikab Markweta chemi kong'asis ole ng'ete asista. Ouye ne biikab kutit, murechu mi kiy ne keima muguleldo, atepto nemiach nekitou biikab Kalenjin. So, momoche otech koret nde kabanganak miatia.
Producer hapo, director nyuma, unajua huyu jamaa anasema nini? Is passing a very strong message to his community. Ambia wale wasee wa US, manze, hii dunia haijengwi kwa kutengana, my brother. Hii dunia inajengwa kwa kushikana mikono. Anasema wale majamaa wetu wameenda mpaka US. Bring those things, come build home.
Resources nyumbani.
Leta resources nyumbani, manze.
Resources home bana.
Anasema mimi mtu wa hii dunia, ani chitab koret. Amite niko, manze. This artist, manze. Huyu ni artist mwingine mnoma sana.
Na ndio maana bana this year tutakuwa tunafanya a mother
of all anniversaries, manze.
A mother of all anniversaries.
A mother of all anniversaries.
Juzi mliona chopa ilikuja hapa.
Chopa ilikuja hapa juzi.
Basi mungoje muone kabisa.
Manze, and may God rest the soul of Honorable Johana Ng'eno in eternal peace. Huyu ni yule jamaa mmoja ambaye alikuja hapa Mount Elgon na akasupport. He really came here and supported our artist.
Unajua amekuwa akisupport artist, sio
Si Mount Elgon peke yake, ameenda mpaka
the whole of the Kalenjin region.
Not only Kalenjins. This is a man that has been felt pia kwa Wakisii huko. Na this year Patrick, anajiita Chitab Koret.
Chitab Koret.
Mr. Patrick atakuwa na launch yake, na sijui kama itakuwa hapa maeneo ya Kapsokwony ama Cheptais. Atakuwa anatuambia location.
Location itakuwa.
But we just want to prepare you that I think in honor of Honorable Johana Ng'eno, hii ni wakati sasa ya a strong message has been sent. Ng'eno mwenyewe alikuwa amekuja Mount Elgon kwa ile launch ya mzee Mzee Kim Kim mwenyewe.
Kim Kim.
Na it was very successful. It was a very successful launch, although pale mambo baada ya hapo tuliweza kumpoteza Johana Ng'eno, lakini he came here.
Johana Ng'eno.
He really sent a strong message to the people of Mount Elgon kwamba if we can come together na tuweze kushika wasanii wetu. These are the people ambao wamekuwa wakitusupport. They have been supporting us na wamekuwa wakifanya kazi mzuri ya kuuza. You know this, kama huyu Chitab Koret for example, unajua anajiita the owner of the land, Chitab Koret.
Chitab Koret.
And so he's selling our, unajua Sabaot walikuwa wameharibiwa jina mambo ya SLDF. Lakini this is amongst the people ambao wanauza jina yetu kwa uzuri huku nje. Amongst them ni Chitab Koret, kina Bro Masai, kina Silas Chai, kina Kim Kim, kina Tandan Aret, kina Arap Kogo, nao hata upcoming Na upcoming kama kina the likes of Elgon Boy, kuna ule Arap Kogo Junior, Elizabeth Masai, kuna kina King Josh, Sabot Lady, kina Masela, very many Sabot artists ambao they are doing a very good job.
Arap Kogo Junior.
Na this year nataka kuona wasanii wote tukiwa tumeshikana. Unajua there is a strong propaganda ambayo imekuwa ikiendelea hapa nje. Na sijui ni kwa nini Shamo watu wanataka kuportray ile picha as if wasanii hawako pamoja nini. But the challenges ambao wasanii wanapitia ni zile zile.
Ni zile zile.
Na sisi kama wale watu ambao tumekuwa tukiorganize shows, tumekuwa tukiplan events, we just want to assure you that hawa wasanii wako pamoja, ni different places. So na hii ni mambo ambayo this year will be proving to you kwa hii launch ya the biggest launch ya Chitap Koret anniversary.
Mtakuwa mnajionea Mambo makubwa.
Unajionea mambo makubwa makubwa. Tupatie ile ngoma pale, lakini kabla hatujafika pale namuona Isaac Marui, ni jamaa, huyu ni jamaa wetu, ni our guy from Kaptama. He has a media, he has a very growing media pale maeneo ya Kaptama. Anasema kazi safi my people, asante. Cynthia Chema anasema watching live nikiwa Kayole, watu wa Kayole wako ndani.
Massive.
Kayole massive manze. Alafu Abraham Kibet anasema watching live from Nakuru City. Hey, Nakuru, you know, is a city.
It's a city.
We are waiting Kakamega.
Kakamega very soon.
Unajua iko Kakamega hapa Ilimwe City.
Si ngoje muone.
Alafu sasa mambo Kenya itakuwa inasonga.
Kidogo kidogo watu watashtukia Kapso imepigwa.
Kapso kidogo bana, CBD mtapata kijana ya CBD will be a city in the mountain.
Kijana Atakuwa anajiita kijana ya city.
Kijana ya city manze.
Kijana ya city.
Among the things that we are really expecting itakuwa inafanyika hapa maeneo in the mountain of Elgon. Tupatie muziki DJ.
Chumba, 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 chamune, chamune, chamagenyi, kakwenya.
Ati inaitwa Cheruto. Cheruto inaitwa. Hakuna Cheruto.
Salama biik chebo kutit, ya kachamin kichamin bana. Kichamin.
Hebu search yenye inaitwa Cheruto kwa ngoma zake.
Tos ichama huyu achami, achami. Tos ichama yo kabarun chomyet, chomyet. Tos ichama, ichama koikeny. Achamin chumba, chumba, achamin, achamin.
Achamin chumba. Very interesting, man.
Nasikia hizi ngoma mnazifeel ama? How are you getting these songs, eh? Mnazifeel aje? This one, eh? Za millennials sana sana bana. Unajua ma Gen Z.
Millennials kweli. Sisi ndio millennials.
Bana, lakini millennials ndio walikuwa wanazisikiza YouTube.
Walikuwa wakati yao.
And kina Grivo sasa hapo. Anasema Kiprop Kevin anasemaje, getting you loud and clear. Salamu kwa wote. Kwa wote pande hizo. Asante sana Kiprop Kevin, jamaa wetu wa power sana. Alafu Griffin Msera anasema nitumie nani Cheruto WhatsApp. Let me know whose phone iko free. Tuma kwa yangu, atume tu kwa yangu. Grivo atume hiyo, atume kwa yangu alafu tutaicheza. Kumbe ako nayo, kuna yenye inaitwa Cheruto ako nayo, anaweza ituma tu hapo. Alafu those other songs I used to listen nikiwa campus hapo kitambo, wakati kina bro Masai Silas Chai hawakuwa wamekuja kwa limelight. You see, Shama, this was the man that was in the limelight. Manze, huyu ndio jamaa alikuwa kwa limelight kabla wasee wengine hawajafika pale. Alafu kuna song fulani ya Chitab Koret, iko na mistari ya Kisabot niliwahi. Wewe ni, hiyo ndio imetoka kucheza.
Nishamaliza kucheza.
Nice. Nafikiri Levi amesikia vizuri. Oscar Masudi naye anasema live from Elgon Furniture, Kapsokwony is locked in, manze. Jamaa unataka kuundiwa viti, unataka kuundiwa kitanda isiyofanya kuchi, kuchi, kuchi.
Kitanda ambayo kwenye mechi
iko sambamba. Kitanda ambayo ni Wembley. Kitanda ambayo mambo yake iko sawa. Fika pale Elgon Furniture, ongea na Oscar Masudi Ndiema. Atakuwa anashughulikia mambo yako. Especially, ananiambia hata ile kitanda mzuri ya honeymoon. Pia anaishughulikia.
Sema ya honeymoon.
Ya honeymoon. Yep, mambo ni namna hiyo. Thank you very much to all those that are tuning in na wale wote ambao wako ndani ya show. Tuna appreciate sana na wale ambao wanazidi kutuma ujumbe wao. Thank you very much for tuning in. We really appreciate you. Don't take it for granted. Manze, nyinyi ni watu wa power sana, nyinyi ni watu wa nguvu. Tunashukuru sana kwa ile support yenu ambayo mnazidi kutupea. Silas Chai hapo anasemaje?
Eleye. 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 Manze Silas Chai hapo akizidi kutuambia in this world, kwa hii dunia manze, kuna mambo mengi na people do perish, watu wanaisha. In the same note, we want to wish our Nairobi people, tunawatakia watu wetu, unajua pale Nairobi manze, our Nairobi people, have you marked yourself safe? Lakini nasikia mvua haijanyesha leo, haijanyesha jana, ni juzi ndio kulikuwa na floodings and we really sorry for those families ambao waliweza kupoteza wapendwa wao. We really hope our people from the mountain of Elgon na kila mtu, you have marked yourself safe na mko salama. We also want to wish our Kenyan brothers in the Middle East. Unajua tuko na mafans wengi sana hapa ndani ya Mzima Wells ambao wanatufuatilia wakiwa sehemu mbalimbali, wengine wakiwa Saudia, Qatar, Iran, Israel, na kuna wale ambao pia wako Russia. We have our brothers that are fighting in Russia. We want to wish them well. Tumeona pale Iran, especially after its leader, the leader of Iran manze, alifanyiwa ile kitu.
Khamenei Junior.
Yes, Khamenei alifanyiwa ile kitu. And I think yesterday they installed another new leader. Iran installed a new leader. They installed a new leader na through that tumeweza kuona various places, especially maeneo ya Qatar kule Doha, Middle East, wakipokea mabomba hatari hatari sana, but we really want to hope that our Kenyan brothers, our Kenyan sisters, haswa wale ambao wanafanya kazi sehemu za nje, mambo yao iko sawa. And ndio academician anasemaje? Uji power si uji power, lazima tuwe na power. Niko Uganda msituni, tunataka kupindua serikali. Tunataka power. Power si power. Tunataka power mbwekse mbwekse. Kijana yangu ya ukoo huyo ndio academician. Nilikuwa nimeona text yake hapo, anasema anatufuatilia akiwa maeneo ya Uganda. Tunataka power. Kuna ile wimbo, sijui tutakuwa tunaicheza namna gani, my director. Sijui kama Griffin mwalimu wa hisabati ameituma. Let me check and confirm kama ameituma, kama ametuma ile wimbo wa Cheruto, sijui ni dedication yake nani, lakini acha kwanza ifike, alafu mambo itakuwa inakuwa safi, mambo itakuwa inakuwa lualala. Still expecting it, bado haijafika. Lakini meanwhile Chai, Silas Chai manze, he also performed pale kwenye mazishi ya Johana Ng'eno. May his soul continue resting in eternal peace. Onesmus Singo anasema show iko poa sana huku bondeni. DJ Singo, Robi Sound Entertainment. Morgan Ndiema anasema good morning my G, tuko salama sana. Anasema mnapiga kelele sana kule studio. 2027 is here Shama. Mountain of Elgon, sijui kama bado mtapigia Difre Kandipo kura ama mtakuwa mnapigia Mos Ndiema, pia amejitokeza waziwazi. Evans Chemote, kijana ya pale Cheptais, pia yuko kwenye debe. Dan Bera, tulikuwa na interview juzi. Bado anasema anachukua maoni.
Bado anachukua maoni.
Anapokea maoni kutoka kwa wananchi wakaaji wa Mount Elgon.
Anasema hawezi jitosa pahali kabla watu bado hawajamwambia Dan Bera tunakutaka.
Tunakutaka hapa.
Ukimsema mnamtaka mahali fulani, bas.
Ndio atakuwa anajitokeza.
Atasema, basi, umesema unataka hapa?
Yes.
Ndio mimi hapa sasa, acha niwafanyie kazi.
Kabisa. Dan Bera tulikuwa na interview naye juzi. Interview ambayo mambo kadha wa kadha iliweza kujitokeza. Walikuwa wanasema kwamba akisimama kiti ya MCA, jameni, Mzee George Ngomata atakimbia mbio.
Atatolewa mbio mapema.
Atatolewa mbio. Punda. Watu na punda anafanya kazi ama mnasemaje wananchi of Elgon Ward? Unajua watu wa Elgon Ward wanasema ni one term.
One term.
Sijui mimi nikikuja kama itakuwa one term ama.
Griffin anasema anataka kupatia mkulima. Wewe ni mkulima.
Mkulima mdogo, unajua mimi ni mkulima mdogo. Kama mnaweza jaribu mkulima, sijui tutoke huku studio tukuje tujaribu.
Twende kwa shamba.
Juu ni kama hiyo kiti iko very vacant.
Very vacant.
Hiyo kiti ya MCA, jinsi ambavyo mambo yanazidi kukaa hapa maeneo ya Elgon Ward haswa. Anyway, mambo ni namna hiyo, lakini upande wa entertainment sector Niwakumbusheni ya kwamba Chitab Koret and Nenyi Amito will be having the biggest music launch ya mwaka huu 2026. Itakuwa inafanyika maeneo ya Mlima of Elgon. Maeneo ya Mlima of Elgon. Poleni kidogo, mtandao unataka kuleta mshike mshike, lakini tunasemaje? Shetani ashindwe kwa jina la Yesu manze. Yeah, we are back. Na ubaya, shetani ameshindwa. Enyewe shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Aha. Sijui ile wimbo ya Cheruto bana inakuja na reverse ama namna gani? Cheruto. Kuna ingine, Cheruto nakupenda kama asali.
Cherono.
Cherono, unajua pia tuko na msichana huku ndani ya Platform Podcast anaitwa Cherono. Huyo ni Bunny's Blasters. Eish. Bunny's Blasters among is the biggest, hawa ni kwa leni. By the way, umefanya vizuri. Gender parity. Najua wasee wanajiuliza where, eh?
Records.
Morgan Ndiema anasemaje when it comes to politics? Dan Bera ni mwanaume ambaye anataka wazazi wake wamtafutie mke wa kuoa.
Hey, Morgan, Morgan, Morgan.
umesikia hiyo? Morgan amesemaje? Anasema when it comes to politics, Shama. Ikikuja kwa siasa.
Siasa.
Huyu jamaa tunajua anasema bado anataka kusikiza maoni ya wananchi.
Bado anataka kusikiza ground.
Sasa mwananchi mmoja kwa jina la Morgan Ndiema hapa anasemaje?
anasema namna
Ikikuja kwa siasa, inamaanisha kwamba Dan Bera ni kama mwanamume ambaye anataka mzazi amletee bibi, amfikishie kwa nyumba amuoe, Lakini bado baba hakuja afuatilia amuulize, jana bibi alitoa nguo kweli mlipokuwa mnalala? Na wewe ulitoa short kweli?
Nitapata mjukuu.
Na baba anauliza bado, jana wakati mlilala, mlifanya nini?
Mlifanya nini?
Mlifanya nini?
Ama ulilala naye kama
Ulilala na yeye kama mambo inakuwa hatari sana.
Morgan bwana.
Morgan bwana, unajaribu kumaanisha nini? Anyway, Banis Blasters anasema today is a new day. Leo ni siku mpya. Eish. Banis Blasters bana anafanya nataka kusimama huko kwa studio.
Leo ni siku njema.
Anasema leo ni siku mpya, siku njema manze. Na it looks like a good day. Na hapo unajua maeneo ya Mlima Elgon, coming to you live from Konya House hapa maeneo ya Kapsokwony, tunasemaje? Unajua hapa maeneo ya Mlima Elgon watu wenye wakulima wanapanda. Saizi watu wako kwa shughuli za shambani.
Shamba, shamba.
Na naona kidogo baraka za Mwenyezi Mungu baada ya mvua kunyea. Sasa mchanga ina unyevu unyevu.
Unyevu unyevu.
Sasa mvua imesimama.
Imesimama.
Naambia sasa pasueni.
Pasueni.
Pandeni sasa.
Pandeni sasa.
Hey, people of Mount Elgon, manze, you are so blessed. It's so nice to come from Mount Elgon, bana. I hope watu wa Mountain of Elgon, kuna mtu pale Mombasani. Pale Taveta, Kilifi. Uruke pale upande wa Turkana. Saizi mambo imechemka pia pale bana. Mambo imechemka pale. Sijui mambo inakuwa namna gani. Acha kidogo.
Kopo la maji.
Kopo la maji. Wewe director bana, unasikia hapo? Griffin Psero anasema zinakam. Alafu Mercy Gift anasemaje? "Good morning guys.
Watu studio wakunywa uji kwa bili ya Mama County bwana.
Aya, si mpatie till.
Achukue, apewe till.
Apewe till.
Apewe till.
Apewe till mbio mbio.
Apewe till bana. Mama County, na kama hana till si ako na namba ya studio.
Ako na namba ya studio.
Ako na namba ya studio pia.
Bado tunaweza mpestia hapo chini.
Bado namba ya studio iko bana. Najua na ni uji gani?
Uji ni uji.
Mercy Gift, thank you very much, asante kwa kutufuatilia. Ule msichana wa Uganda anasemaje hapo? Msichana wa Uganda anasemaje? Acha ni, kwa Kiingereza anasema acha ni, kwa Kiswahili acha nijivunie. Nijivunie anajivunia boyfriend yake.
Boyfriend yake, na anasema boyfriend yake it's very handsome.
Ndio hivyo sasa. Imesalia dakika 8, 8 minutes tuweze kumalizia show. Kapelo Comedian anasemaje? Morning MC Kapelo from Nakuru, getting you live and clear. Nikikaa home Kapso nitawanunulia chai na ututafute bwana. Hiyo ni ahadi, ni deni. Na dawa ya deni ni kulipa. Nimepin hiyo kitu Kapelo. Aha, mambo ni namna hiyo. Tulikuwa tunasemaje pale? Tulikuwa tunasema Dan Bera juzi aliweza kusema bado anasikiliza maoni ya wananchi.
Bado anasikiza ground.
Bado anasikiza ground. Sijui kama yeye ni mtu wa DCP. Unajua DCP ndio wanasema sikiza ground.
Bado anasikiza
ground. Sikiza ground.
Morgan amempiga tackle.
Morgan anasema, when it comes to politics, Dan Bera ni mwanaume ambaye anataka wazazi wake wamuamulie mke wa kuoa. Eish.
Mbaya.
Alafu bado anaangusha pale comment, anasemaje? Watu wa Mount Elgon wanaita MP wao ati Nyigis Bondet, na kuambia my brother Abel Kibet, our MP amekuwa mzigo mzito sana kwa Elgon, kama jina lake la utani tu. Unajua akisema Nyigis Bondet inamaanisha mzee ni mzito. So Morgan anasema watu wa Mount Elgon wanaita MP wao ati Nyigis Bondet, na kuambia my brother Abel Kibet, our MP amekuwa mzigo mzito sana kwa wana Elgon kama jina lake la utani tu. So coming 2027, tutashusha huyo mzee 'cause ametuzidi sana na uzito wake, tunaumia sana. Hey. Mambo ni namna hiyo, wananchi.
Namna hiyo.
Wananchi wanasema wanaumia. By the way, wanasema unaona Ng'eno, sijui watu wanauliza who is the photographer. Juzi nimekuwa nikiona mambo ina trend sana, Voices of Change. Wanasema bana, Mount Elgon photographer wa MP ni nani?
Ni nani? By the way, ni nani? Ako na press team.
Wanauliza personal assistant ni nani?
Ni nani?
Unajua Ng'eno juzi Shama, wakati amefariki, yeye ndiye alikuwa mzee sana.
Yeye ndiye alikuwa mzee.
Na unajua ni mzee wa miaka 40 na ngapi?
45 ama sijui nani.
53. Yeah. Mzee wa miaka 53 manze. Mzee wa miaka 53. Hey, jameni, Shama, na akaenda na kijana wa 20. The youngest alikuwa na is born 2001.
2001.
Alikuwa pia, inamaanisha alikuwa na watu wa all from Gen Z, alikuwa na millennial hapo.
Gen Z Yote tu alikuwa amechanganya. Unajua that's the quality of a good leader.
Sasa sijui hapa Mount Elgon anauliza, je, nani ndio photographer Wa MP Mount Elgon?
wa MP? Nani ndio PA wa MP?
Nani ndio PA? Maswali ambazo zinafika hapa kwenye studio.
Maswala magumu hayo.
Maswala magumu. Aha.
Press team, ako na press team.
Wanauliza press team. Watu wanauliza press team ni gani?
Ni gani?
Hapa press team communication ya ni nani?
MP ni nani?
Ama mambo ni namna hiyo.
Mambo ni namna hiyo.
Unajua bana, kuna watu kama sisi tulienda tukafanya kitu inaitwa nini?
Media and mass communication.
Inaitwa media and mass communication. Mpiga picha wa MP wetu ni mke wake. Kwani hamjui hivyo? Hey, Morgan bwana, Morgan anasema mpiga picha. Mambo inachemka hapa the Mountain of Elgon. Nilikuwa naona wasee wanasema, "Let us try to learn from MP Johana Ng'eno."
Ng'eno.
Alisema akifariki atakumbuka kwa miaka zaidi ya 200.
200.
Na ni kati ya wabunge wachache ambao walikuwa na PA zaidi ya 10.
Zaidi ya 10. Personal, unajua personal assistant zaidi ya 10 bado ni mtu ambaye amepatia vijana employment.
Inamaanisha umeamua kufanya kazi.
Huyo amecreate employment ya kutosha.
Umeamua kufanya kazi.
Ukimkosa kwa huyu utampata kwa huyu, ukimkosa kwa huyu utampata kwa huyu. Yaani kumaanisha ni mtu ambaye anapatikana kwa haraka.
Ati wakati alikuwa anapanda kwenye chopa, alikuwa anatumia 2 hours. Anaweka simu flight mode na anapitia message zote za wananchi na ana note down.
Yeye mwenyewe ana note down na anaanza
Akisha note down, wakati atakuja kufind 2 hours na anapigia kila mtu kulingana na shida, kuona one by one.
one by one, one by one kulingana na shida yako, kuona vile ambavyo unaweza saidika. Hizo ndio qualities za a good leader.
Eish.
Sasa kwa wale ambao mnataka kuwa viongozi very very soon, akina Dan Bera, do you have those qualities kama za Johana Ng'eno, ama mtafika pale tena tuanze kuuliza PA wa Dan Bera ni nani?
Yes. Ni nani? Yes.
Photographer Dan Bera ni nani?
Ni nani? Harrison Naibei anasema unajua Harrison Naibei ni nani? One of the best nature photographers in the mountain of Elgon.
Exactly.
Huyu ni jamaa amepiga picha moja, not moja, zaidi ya moja, zaidi ya milioni. Unajua anasema, wazungu wanasema a picture is worth a thousand words.
Thousand words, exactly.
Picha moja inazungumza zaidi ya maneno 1,000. So Harrison Naibei anasema na si ati hakuna wapiga picha Mount Elgon. Ukiona picha ambazo Harrison Naibei zinazungumza kuhusu mlima Elgon, ukipitia page yake pale, his Facebook account, you'll really appreciate Mount Elgon. Na ndio maswala magumu ambayo yanafika leo zinagonga studio zetu ni kwamba have our leaders empowered the youths the way Johana Ng'eno alikuwa ame empower?
Kuwa na empower Vijana.
Na mshahara tu ni ile ile, pesa ya CDF ni ile ile.
Mshahara ni ile ile. Pesa ya CDF ni ile ile.
Unajua kukuwa na 10 PAs inamaanisha nini? Kwa mfano hapa Mount Elgon tungekuwa na PA maeneo ya Cheptais, tungekuwa na PA wa mjumbe maeneo ya Kopsiro, tungekuwa na PA hapa Kapsokwony, tungekuwa na PA Kaptama na hata vijiji vidogo vidogo Ambaye unaweza kufikia ambaye anaweza kufikia wananchi moja kwa moja.
Cheptais. vidogo. Moja kwa moja.
Unajua huku kuna maconmen ambao wanajiita representatives wa mjumbe, lakini we want official ambao wako officially paid.
MP. Official. Paid.
Shida za wananchi zinafikia kwa mjumbe immediately, Na wakati anakuja kufanya maendeleo ni hivyo hivyo.
Directly. Hivyo hivyo.
Kama MP Johana Ng'eno alisema tutamkumbuka miaka 200. And indeed we will remember him. Namuona Pro leo anasema watching live from Kitale, photographers tuko lakini we Korom.
Hatari.
Maswala magumu haya, maswala magumu. Morgan Diama anasemaje? Kapelo comedian anasema in fact you are right my G. Abel Kibet, mtu anatembea na mke wake kila mahali bwana usho. Hey, maswala magumu.
Swala magumu haya.
Hey. Hey, hey. Halo. Niliona mchakato mkali sana jana. Dr. Will was hosting.
Alikuwa na host Didmus Barasa.
Didmus.
Kimilili.
Wewe umesema Didba, mimi sijui, mimi nilimuona akihost Didmus.
Didmus.
Didmus, Didmus.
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 Oh, Didmus Barasa.
Na Difre Kandipo.
Difre Kandipo. Oh.
Ndio walikuwa wanakuwa hosted.
Ah, okay. Kumbe mimi niliona vitu
Wewe uliona vitu vyako. Walikuwa wanakuwa hosted pale na ilichemka.
Ilichemka.
Mambo ilichemka sana. Uliona Didmus vile alileta Difre Kandipo.
Teke teke mbio mbaya.
Didmus, na mchakato ulikuwa mkali haswa barabara ya Kimilili Kapsokwony.
Kapsokwony Road.
Lakini tunapozidi kuongea, unajua mambo ilikuwa inachemka huku, tulikuwa tunasemaje mwaka huu? Mwaka huu Sisi kama upande wa tumeamua kulalia entertainment because this is where at least tunapata kipato chetu.
Mwaka huu. Tunapata kipato chetu.
Tukishoot video Bro Masai tunalipwa at least tukisupport launch ya Rap Kogo si tunapata kakitu.
Tukisupport launch ya Tunajulikana. Mambo
At least wasanii wetu wanatusupport.
Wanazidi kutugrease.
They are doing a good job.
Na ndio maana tunasema Mwaka huu.
Chitap Koret this year atakuwa na launch. Na amesema hata Chitap Koret hapa amesema vijana wakunywe soda. Nimeona message.
Vijana wakunywe soda.
Niko na message ya Chitap Koret hapa. Amesema vijana wakunywe soda as we plan to have the biggest launch of the mountain of Elgon.
Asante, mzae.
Last year tulikuwa na ya Rap Kogo.
Rap Kogo.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu manze we'll be supporting tukisema Kechamagei.
The oldest artist in the mountain. We come together.
Kechamagei.
Kuja pamoja.
Tutakuwa tunakuja pamoja na Patrick Chesumbai, Chitap Koret.
Chitap Koret mwenyewe.
Anenyi Amite will be having the biggest music launch. Lakini unajua upande wa siasa naona Morgan anasema mambo Mambo inachemka.
Amesema anawasha moto mapema.
Anawasha moto mapema sana.
Mapema.
Yeah, we were trying to learn from the good deeds ya Mheshimiwa Johana Ng'eno, ambaye aliweza kufika hapa Mountain of Elgon na akafanya kweli. Alitufunza mengi mazuri. Mmeona hata yeye he has gone, na wakati alipoaga, hata hakuwa na, imagine, hakuwa na bodyguard. He had the most important part, photographer kudocument maisha yake na kazi ambayo alikuwa anafanyia wananchi. A lot to learn from Mheshimiwa Johana Ng'eno.
Ng'eno.
Na aliweza kuweka jamii zote. Alikuja West Pokot, akakuja Mount Elgon, akaenda North Rift, South Rift, akaenda Uganda, Kapchorwa, akaenda kwa Wakisii na akaenda sehemu zote.
Kapchorwa pia alikuwa
Eish.
Alikuwa the musical kingpin.
Fano de Cruz anasema following nikiwa hapa Lodwar Town, maeneo ya Lodwar. Aha, tunafika pia kule. Ezekiel Ezi Kibet anasema jamani, old fashion haja focus na upande wa youths.
Vijana.
Anasema who is old fashion?
Who is old fashion? Sisi mnajua.
Difre Kandipo.
Difre Kandipo ni nani?
Difre Kandipo alikuwa na mchakato mkali sana na Didmus Barasa pale. Dr. Will alikuwa na host. Dr. Will was hosting them jana pale jioni. Bana, alikuwa na host. Levis Small anasema watching live from Nairobi CBD, nawapata vizuri sana. Anatupata vizuri sana. Shaze Nyakasi anasema hello, good morning. Alafu Morgan Ndiema anasema Abel Kibet, ukitoka studio nitafute, alafu sijui kama Shama ni Mkristo mwenzetu.
Nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, Morgan.
Yeah, bwana, sijui kama Kristo ni mwokozi wa maisha yako.
Yesu.
Meanwhile, tunataka wimbo ya Bro Masai ambayo inasema Tai.
Tai.
Unajua sisi tunasonga mbele. Sisi tunasonga mbele. Wabunge wakikataa kutuletea maendeleo, sisi tunasonga mbele.
Sema sisi tunasonga Mbele. Tutajikaza.
Anthony Maremo anasema na mbona hamkuenda ya Kimkim? Ni swali tu, hatukuweza kufika kwenye launch ya Kimkim, tulikuwa na career day, lakini kwa njia moja ama nyingine it was a very successful launch na ilikuwa very successful. Johana Ng'eno mheshimiwa aliweza kufika, lakini ujumbe ni kwamba Anthony Maremo, tunakukaribisha kwa the biggest music anniversary ya Chitab Koret Anenyi Amite ambayo itakuwa inafanyika maeneo ya, nafikiri itakuwa Kapsokwony, headquarters of Mount Elgon, na tunawakaribisha sana. Songs zimekufikia, I'm sure, kindly. Mwalimu wa hisabati Griffins ananiambia songs zimekufikia. Yafaa nikuwe nina check. I should be checking. Nitakuwa nina check kuona kama hizo nyimbo zimeweza kufika. Naona HCS Bingo anasema when Ng'eno said I'll be remembered for 200 years. When Ng'eno said I'll be remembered for 200 years, he meant he was doing good things and that he was great. That he has a great cameraman and women with every gadget installed to capture his best moment. He also served what he said to his people. Anasema, see with us the great video and pictures. Walai, we will remember that nigger for 200 years, manze. That nigger, that nigger. Kibetiachek tai ako Johana Ng'eno. Kibetiachek tai. Kibetiachek tai. Lagokchok. Kibetiachek tai. Kibetiachek tai. Kibetiachek tai. Okekes achek let. Ungorketab Lutu nyokikas let kwek chumbit. Achek let. Ungorketab Lutu nyokikas let kwek chumbit. Mogonget. Kibetiachek tai. Kibetiachek tai.
Kibetyo achek tai. Kibetyo achek tai. Kibetyo achek tai. Kibetyo achek tai. Cheruto imefika. Mite Australia, Israel, Russia, China, Japan,
ak
Sangole network. Kibetyo achek tai. Connect, connect. Aha, manze. Aha, na alafu anasemaje Morgan Ndiema? Anasema salimia Yobra, hope yuko around. Thank you. Yeah. Naona hapo HSC Bingwa alikuwa anasemaje, Johana Ng'eno will be remembered. Indeed, will be remembered for 200 years based on the deeds ambayo aliweza kufanya, na indeed this man was a kingpin. The Kalenjin nation continues to mourn. Na najua wasanii, haswa wale ambao ni wasanii. Yesterday niliona wasanii kutoka maeneo West Pokot wakiongozwa na Pokot Boy waliweza kuwasili pale maeneo ya Emurua Dikirr na wakaweza kuomboleza na familia hiyo changa ambayo iliweza kuachwa. But we really hope pia Mungu akiweza kutujalia pia sisi hapa Mount Elgon, kwa ule wakati ambao unafaa, wakati mwafaka, pia tutaweza kufika maeneo ya Emurua Dikirr ili kuweza pia kulia na kulia pamoja na familia ya MP Johana Ng'eno. He loved us, aliweza kupenda wasanii kutoka sehemu hii ya Mountain of Elgon na sehemu zote za Mlima Elgon. Na hapo awali tulikuwa tumesema kwamba itakapotimia mida ya saa ngapi tutakuwa tunavifunganya virago vyetu na kuweza kuondoka. Lakini meanwhile, Cheruto by Chitab Koret, na tunawakumbusha kwamba this year, mwaka 2026, we'll be having the biggest music launch ya, ni launch kweli ama ni anniversary? Yote, ni yote, music anniversary ya Chitab Koret. Tutakuwa tunacheza wimbo yake hapo Cheruto. Tutakuwa tunacheza Cheruto.
Chesok Koruto kechomok banap. Akwek biikab atepto ne karam ambu sobondo. Raut kakubot Cheruto ateptab sobondo. Kaek kityo amwowok ochul bukatani.
Hey.
Ong'ololchi Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto. Ong'ololchi Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto.
Wewe ni Chitab Koret, Chitab Koret anasema Cheruto. What is wrong with the network? Hebu inua juu.
Kikesich ichek tibik lo ambu kamwa. Sikienech bo chepkame. Ine nyelel ku chumbindet. Cheboet eunek chechi ango kerengo. Tinye kelek che lelach. Kanyamwowok bikyok tilil cheptab ichek. Ndene kibo korik mbo chepkam kot kisich lego. Wisho, mi Cheruto kamba.
Tugul, Mombasa, Nairobi, Kisumu, ango Kitale. Kikalab murenik tugul. Makochichi. Kicham kemwochi kamat atepto nyemiach nyebo Cheruto, kokor kong konem tukut nenyo imegei kamat raut. Sanit chekimoche Cheruto atkinye. Momi mba agenge raut. Tugul kikochi kityo bolyet nyekiyositu sikong'et korib Cheruto.
Ong'ololchi Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto. Ong'ololchi Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto.
Chebia we, mekumi kiy nyebo buch, ye iyome kibo chi iyakte. Ikilgei icheng isheng'ung. Yo iyome inget kile chekuk. Yo imoche chebo buch, kokonin kon ndokomak. Miat olibo sang, yo keam chebo buch, kiketing.
Ong'ololchi Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto. Ong'ololchi Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto.
Akosegei mureret age tugul neikilegei ambu sobondo. Ku akwek Mercy Cherotich Musani nebo Chemoge Kaptama, Sarah Chepkoech Chebia ambu Kitalale, Mercy Moim, Selphine Cheptek Chespol, Lapat we Chepnyong, Milka Cheywa Chemos, Linet Chepkemoi.
Eish.
Kongoi we tibikyok.
Hawa ndio watakuja hii launch. Wewe, wewe, Cheruto, replay, replay, tutakuwa tuna rewind. Shaza Nyakasi anasemaje? Cheruto Tulel, hello. Ong'ololdi Cheruto. Cheruto. Griva anasemaje? I just love this song. I have a sister called Cheruto, but not like this. Cheruto Cheptakoret is describing, but one song with a good message to everyone, not just the Cherutos. Yes, Cheruto tu imetumika kama Cheptakoret to describe all the ladies that are Sabaot, wasichana wa Mount Elgon. Ong'ololdi Cheruto. Orib Cheruto. Kina Cheruto, but Cheruto are good, good ladies, good ladies. Alafu najua hapo mwisho amesemaje? Anajivunia wale wanawake ambao wanajituma. Ametaja pale Mercy Moim, najua atakuja kwa hiyo launch. Ametaja somebody Mercy Musani from Kaptama, ameweza kutajwa pale Chesopol, huyo ni mkimbiaji. Manze, those are great names that are being mentioned na wewe, amazing. Replay your song before we come to an end of this morning show, manze. It's been an amazing one. We never expected mtaturn up hivi manze, lakini tunasemaje? Nyinyi tunawaheshimu siku zote manze. Nimewavulia kofia.
Chesok Koruto kechomok banak. Akwek biikab atepto nyekaram ambu sobondo. Raut kakubot Cheruto ateptab sobondo. Kaek kityo amwowok ochul bukatani.
Ong'ololchi Cheruto.
Orib Amen. Inye lel ku chumbindet cheboe eunek chechi ango kerengok. Tinye kelek che lelach. Kanyamwowok bikyok tilil cheptab iche. Ndene kibo korik mbo chepkam kot kisich lagok. Wisho mi Cheruto kambaket. Ong'ololchi
Cheruto. Orib Cheruto. Onet Cheruto.
Ong'ololchi
Cheruto.
Orib
Cheruto.
Onet
Cheruto. Nyumbani kararan. Nyumbani kararan. Nyumbani kararan. Nyumbani kararan.
Chelang, Chesire, Cheru, Chepkoech, Cheptum, Chemwa, Chepchumba, Chepkemoi, Kiptoo, Kipchumba, Kipkemei, Kipng'etich, Tanui.
Manze, thank you, thank you, thank you. Asanteni sana kwa wale wote ambao waliweza kutune in. Have a very, very good morning and thank you very much for always, always choosing Mzima Wells Studios, the number one online media outlet, manze, for exclusive truth and a very entertaining and educative content. Always tune in to Mzima Wells Studios. Aha, Griffin Psera anasema play Chitab Koret Mwa Iman as we end the show. Mwalimu, naona internet hapa inaleta mshike mshike. Juu hii ni launch ya hiyo mwaka ya mwalimu, lazima tutakuwa tunacheza. Tutacheza sana, tutacheza sana. Tutacheza hizo wimbo sana this year, manze. This year tutakuwa na the biggest, biggest launch. Ati inaitwaje? Play Chitab Koret Mwa Iman. Iko kweli Mwa Iman? As just anyway, it's bye bye. Hiyo tu itakuwa inafunga show. Mimi nimemaliza mimi. Hadi tutakapopatana tena, tukikutana huku nje manze tu. Manze, kesho asubuhi asubuhi tena, mida ya usubuhi usubuhi na jioni pia, Mungu akipenda. Asante. Thank you very much for always tuning in to MW Studios. Peace.
Ani nitonyi chitab koret amite biik.